Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Henry Kimambo, ni makamu mwenyekiti wa TATO, Tanzania Association of Tour Operators, tuko pamoja na viongozi wa vyama vingine vya utalii kwa maana ya kwamba Tanzania Tour Guides Association, lakini pia tuko na Tanzania Local Tour Operators Association kwa maana ya TLTO, pamoja na wawakilishi wa wanachama wa TATO. Ndugu waandishi wa habari, sasa lengo la kuitisha mkutano huu ni kutokana tu na taharuki iliyojitokeza katika sekta ya utalii baada ya kupata mabadiliko ya ghafla ya ongezeko la tozo za WMAs na mapori ya akiba nchini. Taharuki hii imetokana na ukweli kwamba kampuni za utalii zishapokea malipo kutoka kwa watalii kutokea mwaka jana mwanzoni kwa ajili ya kuja kutalii mwaka huu. Kwa hiyo hizi tozo zilivyokuja ghafla na mpya na zikiwa tofauti na zilivyokuwa ndio zimesababisha taharuki hii. Kwa mfano, tozo ya gari kuingia katika eneo la WMA awali ilikuwa ni shilingi 15,000, ukiweka na VAT ya asilimia 18 ambayo ni shilingi 2,700, jumla inakuwa gari linalipiwa shilingi 17,700. Leo hii gari ikiingia ukailipia pamoja na VAT yake, inabidi uilipie shilingi 23,600 kwa mujibu wa tozo mpya, ambapo kuna ongezeko la shilingi 5,900 ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 33. Unapokuja kwa dereva na mtalii kwenye WMA wana tozo za aina mbili. Kuna entry fee kwa maana ile alafu kuna conservation fee kwa maana ya kule anakolala. Sasa dereva analipa entry fee, alikuwa analipa entry fee ya shilingi 2,000 na ukiweka na VAT yake inakuja shilingi 2,360. Kwa mujibu wa tozo mpya sasa hivi analipa shilingi 15,000 na VAT yake ni 2,700, kwa jumla inakuwa shilingi 17,700. Ina maana kwenye tozo mpya kuna ongezeko la shilingi 15,340 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 650. Ukija kwenye ile bed night fee, driver awali alikuwa analipa shilingi 5,000 na VAT yake ni shilingi 900, jumla ilikuwa 5,900. Sasa hivi kwenye tozo mpya analipa shilingi 20,000 na VAT yake shilingi 3,600, kwa hiyo inakuwa jumla shilingi 23,600 ikiwa na ongezeko la shilingi 17,700 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 350. Ukija kwa mtalii sasa mwenyewe, hapo awali mtalii entry fee yake ilikuwa ni $10, ukiweka na VAT yake inakuwa ni $1 na senti 80, jumla inakuwa $11 na senti 80, ambapo hii $11 na senti 80 ukizidisha kwa ile exchange rate iliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii ya shilingi 2555, jumla unapata kwamba huyu mtalii entry fee yake ilikuwa ni shilingi 30,149. Kwenye tozo mpya entry fee peke yake ya mtalii ni shilingi 60,000. Ukiweka VAT yake ni 10,800, kwa ujumla inakuwa ni shilingi 70,800 entry fee. Ni ongezeko la 40,651 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 135. Ukija kwenye bed night fee ambapo mtalii alikuwa analipa $15, VAT yake ikiwa ni $2 na senti 70, ambayo jumla inakuwa ni $17 na senti 70. Ukizidisha kwa ile exchange rate ya 2555 unapata Jumla ya shilingi za Kitanzania 45,223 na senti 50 ndicho alichokuwa analipa mtalii awali. Lakini sasa hivi fee hii mtalii analipa 50,000, VAT yake 9,000, jumla inakuwa 59,000. Kwa hiyo kuna tofauti ya shilingi 13,776 na senti 50 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 30. Kwa hivyo ukija sasa kwenye ujumla wake ndipo utakapoona kwamba hizi tozo kwa hizi ili ongezeko jipya, unaona kabisa hii hasara haitamezeka kwa kampuni za utalii. Na kwa mfano kuna hii tumechukua tu mfano michache, lakini kuna fee moja ya ilikuwa ni $70 ya mapori tengefu, ilikuwa ni $70, ambao ukifanya 70 mara 2555 unapata shilingi 2555, 2555 mara 70 unapata ni shilingi 178,350. Lakini tozo hiyo sasa hivi ni shilingi 300,000. Kwa hiyo unaona ni ongezeko la asilimia karibia 90 na kitu. Kwa hiyo utaona hapa tumechukua tu baadhi ya tozo zilizoongezeka na zile ambazo ni zinaleta kelele sana, lakini pia serikali yetu ilianzisha haya maeneo ya WMA kwa ajili ya kushirikisha jamii katika swala zima la uhifadhi, kwa sababu asilimia kubwa ya hizi fedha serikali hurudisha kwa wananchi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa maana hiyo utaona namna gani kama hizi WMA sasa zitakosa wageni mwakani au hizi tarehe za mwishoni mwa mwaka ambapo watu hawatabuku tena, kama hizi tozo zitaendelea, ina maana zile jamii zitaathirika.
Kuongeza tozo kwa namna hii ilivyoongezwa itapunguza kwa kiasi kikubwa sana idadi ya wageni ambao wataingia kwenye yale maeneo. Na kwa maana hiyo basi kwanza tutaonekana kwa kizungu wanasema we are not reliable, kwa sababu tayari wanachama wetu wameshauza hizo kazi toka mwaka jana, wengine toka mwaka juzi wameshaziuza hizo kazi. Kwa hiyo kitendo cha kuongeza hata $1 kuanzia mwezi huu kinaathiri sana biashara yetu, na kwanza kitapunguza, na pili tutaonekana kwamba sisi sio wa kweli.
Obviously tozo hizi zikiendelea kuchajiwa kwa kiwango hicho cha ghali, haswa kwa guide kulipa 43,000, ina maana tutashindwa kufanya kazi, na tukishindwa kufanya kazi, ina maana hakuna atakayewapeleka wageni kwenye hizo mbuga. Ina maana wageni watakosa huduma ya guides, na kukosa huduma, obviously serikali itakosa mapato.